Ukimwekea Mungu masharti, Mungu usifike hapa tafadhali. Stahili ikifika labda injili inaendelea ni saa 5 usiku, unakuta ni macho yako kwenye saa mzee. Kumbuka, afu hapo umefika saa 3, sio kwamba umefika saa 12. Umefika saa 3 usiku. Alafu wa kwanza kuangalia saa, hapo tunachelewa hapo. Kama Amoni anafunga kanisa, atakuwa wa kwanza kufungua kanisa. Alafu naye unakuta mzee, Ijumaa ile, Ijumaa baba, twende twende, hubiri baba, kwa sababu maombi ni magumu. Mzee hapa anasema kwamba saa hizi ratiba za Ijumaa zimebadilika ili tuwe tunaombaomba sana. Alisema kwamba lazima mhubiri atakuwa anaanza saa 3 ili kule mbele ubaki muda wa kuomba mwingi. Unasema
Nasoma katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 13 anasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
ndio, ndio,
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Ndio.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Maneno yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Yaani tunajiuliza na sisi utafikiri kweli yani. Ehe.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
ehe, Ehe.
Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake?
Ehe.
Na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Tumepata faida gani? Na kwa Mwenyezi ni nani hata tumtumikie? Nasi tutafaidiwa nini tukimwomba? Huyo Mwenyezi ni nani hata tumtumikie? Nasi tutafanikiwa nini hata tukimwomba? Tukiomba sawa. Kwanza unachoka ni baba baba, naye anodi anachelewesha, baba tusaidie, Mwokozi tusaidie. Angalia watu tuishakaa kwenye viti. Tumekaa tunamsubiri, yeye amekazana, yes, ende mwenyewe. Geukia kwingine, usimwangalie huyo, kwa sababu yawezekana mtu atajifunza kupitia wewe. Tukisema tuangaliane macho sisi kwa sisi, hey, kuna mwingine angalia kiatu chake, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, anaabudu. Kuna mwingine anakiangalia kiatu chake, kuna mwingine anaangalia vitu alivyovivaa, kuna mwingine anaangalia simu alionayo, kuna mwingine anafanya chochote anachokiona yeye. Kwa nini wewe huu muda uliokuja usiutumie vema, ili tukimwambia Mungu, tukisema Mungu nilikutumikia pale, kusiwe na kiulizo. Tunapokuja kufanya ibada tunatafuta kufuta makosa ili katika yale tunayoyafanya pasiwepo na kosa. Lakini tunaposhindwa ama tunapoabudu kilegevu, ni kwamba sisi tutajaa manunguniko tu. Hata waseme kwamba aisee, nyie watu wa Mungu mnampenda Mungu sana, nyie watu mnampenda Mungu sana kweli, lakini mzee anatutesa. Yaani sura yako inaonyesha hivyo. Ah, kweli unamwelewa baba yetu? Hey, baba yenu unamwelewa? Yaani huwa anahubiri, yani yule baba anahubiri. Hey, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ukija hapo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Taratibu. Wakati itakiwa geuka. Watu wa Mungu tujionee huruma, wakati tulionao sio mzuri. Hali tulizonazo sio nzuri hata kidogo. Sio nzuri, sio hata za kujifariji hata siku moja. Sio za kusema nilimtumikia Mungu huko nyuma. Hapana, nyakati tulizonazo leo unafanya nini? Wakati huu nilionao nafanya nini? Kama nitasema tu aisee, mimi namwabudu Mungu, nilimwabudu Mungu sana. Leo hii unatuonyesha picha gani ili na sisi tujue unamwabudu Mungu sana? Leo hii vijana mnasinzia, utafikia ni sijui nini, yani utafikia umekula kwa ni biashara ya Mungu. Wewe umepata faida gani kula chakula kila siku? Umepata faida gani kula chakula kila siku? Ah, mama nimepata faida, si umeona nimekuwa nimenenepa hivi? Walioko makaburini hawakunenepa? Si walinenepa? Walioko makaburini hawana nyumba za magorofa? Walioko makaburini hawakuwa na vyeo?